Kamati yetu ya nidhamu na maadili ilipoita wabunge kuja kuwahoji, kamati ile ilikejeliwa. Baraza Kuu lilipoamua kwamba pana utovu mkubwa wa nidhamu umefanyika, tukaamua kuwafukuza wanachama. Baraza Kuu lilikejeliwa. Lakini sasa yale tuliamua yametekelezwa. Kwa hiyo hili linapaswa kuwa onyo la kutosha kwa wengine. Nashukuru kijana wangu Maulidi, muda mrefu nimekuwa nazungumza naye na vijana wengine nazungumza nao. Sisi hatuna sababu wala hatuna nia ya kufukuza wabunge wa majukwaa, lakini wakikosa nidhamu, wembe ni ule ule. Mtu asihukumiwe bila kupelekwa mahakamani. Serikali haina mamlaka ya yenyewe kutoa hukumu. Askari wakawa ndio mahakama, wakawa watetezi na wakawa prosecutor wa kuhukumu watu, na wakawa mahakimu wa kuhukumu watu bila kufikishwa kwenye vyombo vya mahakama, wakashtakiwa, wakasikilizwa. Haki sawa kwa wote zinahitaji kuheshimu haki za binadamu. Na kwa hiyo wabunge wetu ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lazima kusimamia haki za binadamu. Tuna haki za kiuchumi. Haki za kiuchumi ni pamoja na haki ya kujenga mazingira vijana wetu wapate ajira, kujenga mazingira wakulima wetu wapate pembejeo, wapate masoko, wapate kipato kizuri kutokana na kazi wanazofanya. Leo hii masoko ya mazao mengi bado ni matatizo. Naambiwa wakulima wa tumbaku bado wanahangaika, wengine hawajauza. Wakulima wa mbaazi wanahangaika, hawajauza mbaazi zao. Tunahitaji tukiwa ndani ya bunge haki za kiuchumi muweze kuzitetea. Tunapozungumzia haki sawa kwa wote ni pamoja na haki za kutumia mali ya asili na rasilimali za nchi kwa manufaa ya wananchi wote. Miaka mingi sisi tulikuwa tunazungumzia kwamba hii mikataba ya kitapeli ipitiwe, ifutwe, sheria itungwe ya kulinda mali ya asili ya nchi yetu. Tulikuwa tunapiga kelele kabla hata Rais Magufuli hajaingia madarakani. Ikiwa serikali imeamua kuunga mkono misimamo ambayo kwa muda mrefu tumeipigia kelele, kwamba na wao wakasema sasa sisi tutalinda rasilimali na mali ya asili ya nchi yetu. Wabunge wa chama cha CUF ni muhimu kuunga mkono sera hiyo, kwa sababu ni sera yetu. Sisi ndio waasisi wa sera hiyo. Kwa hiyo tunapaswa kuiwajibisha serikali ikiwa kama haitalinda mali ya asili na rasilimali za nchi. Sio kwamba tumo ndani ya bunge kupinga tu chochote kitakacholetwa. Kile ambacho kina mantiki, kina misingi mizuri, kinaendana na sera zetu, sisi tutakiunga mkono. Taarifa ya serikali.
Taarifa hiyo inaeleza katika kila watoto 100 wa Tanzania, watoto 73 wanaishi katika hali ya umasikini wa aina moja au nyingine. Sio ripoti ya CUF, ripoti ya serikali. Kwa hiyo wabunge wetu ni lazima kuiwajibisha serikali. Tunachukua hatua gani za kupambana na umasikini unaowakabili watoto katika nchi yetu? Taarifa ya serikali inaonyesha watoto wa Tanzania wa chini ya miaka 5 hawana lishe bora. Theluthi moja ya watoto wa Tanzania hawana lishe bora. Matokeo ya kukosa lishe bora ni watoto kushindwa kujenga akili, ubongo. Watoto wanashindwa kujenga kinga ya mwili. Watoto wanashindwa kujenga maungo. Tunaenda kwenye mipira tunafungwa kila wakati, kumbe watoto wamekuwa na utapia mlo tokea zamani. Haki ya elimu bora kwa watoto wetu, hilo ni jambo la msingi. Ndugu zangu, uwekezaji mkubwa muhimu ni kwenye elimu ya watoto wetu, na sio tu kwenda shule, lakini kwenda shule na kupata elimu ukiwa shuleni. Haya ni mambo ambayo ya kwenda kuyasimamia bungeni. Mambo mengine tutazungumza kwa kina, lakini lazima tuongozwe na sera yetu ya haki sawa kwa wananchi wote, na tuikosoe serikali kwa kuzingatia sera zetu za haki sawa kwa wananchi wote: haki za kisiasa, haki za kiuchumi, haki za kijamii, haki za mazingira. Na wabunge wetu kwa hivi sasa lazima tujue pia malengo endelevu ambayo yametangazwa na Umoja wa Mataifa, malengo endelevu ya maendeleo, Sustainable Development Goals, weze kuhakikisha kwamba tunaiwajibisha serikali, tunaikosoa serikali ikiwa haina mikakati iliyo mizuri ya kuweza kuhakikisha tunafanikisha malengo endelevu ambayo ni ya kutokomeza umaskini, kuwa na afya bora kwa wananchi wote, kutokomeza njaa, kuhakikisha vijana wanapata ajira, kuhakikisha tuna elimu iliyo bora, kulinda mazingira. Malengo haya yanafanana sana na malengo yetu ya haki sawa kwa wananchi wote.